Hey my people, so guys, after kushare story yangu, kuna watu walikuja kwa nyumba kunisaidia, wengine, yani you guys, you are amazing. As we speak right now, sahii ndio nimeamka na hao watu wenye nawaambia, kuna pia cousin yangu wameenda kuotesha twins jua huko juu rooftop, na mimi ndio nakula breakfast. Naona hii ni ngwashe. Hata kama niko na stress aje, lazima nikule juu ya kunyonyesha watoto. Naona hizi ni ngwashe. Hapa niko na chai. Hii ni chai. Alafu hapa kuna mkate. Nilikuwa nimenunua, nanunuanga mikate mbili ya brown na hii ya white. Na hapa niko na Zesta. Mi napenda Zesta. Hii ni peanut Zesta. So napendanga zikiwa zimechanganyishwa. Na pia hapa kuna Blue Band, but I don't like Blue Band. Yes, sipendi Blue Band. Na pia kuna mandizi. Kuna mandizi. Kuna mandizi mbili. By the way, nililetewa ngwashe, nikaletewa huyo au marafiki zangu wenye walikuwa wamekuja kuniangalia. By the way, wanatoka tu huko Western. Mimi na watu wa huko majuu. Eish. Mimi na watu wa huko ma Western. Hey. Nana Wajaluo guys. By the way, mimi nakuanga na mabeshte wengi sana Waluhya na Wajaluo. So guys, I don't like this. Hii ni Prestige. Siipendi sana, natumianga Zesta. So mimi hata nikiwa na stress aje guys, lazima lazima nitakula for the sake of my kids. Hata kama sina njaa, lazima tu nitajiforce. Lazima tu nitajiforce. So guys, wako huko juu. Wako juu wanawaotesha. Sijawahi otesha watoto jua, imagine. Hai, kama sahii ndio naamkanga. Napata jua ndio hiyo imewaka. Hmm? Na pia, ai, mi sipendi kuchokesha mfanyikazi wangu. We, lakini guys, life, heish. Kama hujawahi kuwa na ups and down. Kama hujawahi kuwa na ups and down guys, you have a very long way to go. We, kiliniramba mimi. Watu walikuwa wananiambia I should not share. Guys, hiyo kitu imenifinya, ikanifinya, hata I didn't want even to expose myself. Hmm? Imagine hata sijui nilifika huko aje, sijui. Sijui nilifika huko aje. Eish. So guys, hata nimeona kuna watu hata niko nakaa karibu na wao. Like usiku kulikuwa na watu, lakini guys mnanipenda kweli. Usiku kulikuja watu wa hapa. Unajua after sasa nimepeana namba yangu, kuna watu wengi sana wenye walinipigia. Walinipigia hata wengine wakakuja usiku. Wakaniambia nisifanye kitu mbaya. Hmm? Yaani ni sawa tu. Ni sawa tu guys. Lakini sio rahisi. Sio rahisi vile mnafikiria haki. Eish. We. Guys, kuna watu walitravel wakakuja, mabeshte zangu wawili wenye wanajua hiyo story vile ilianza. Actually ni majirani wa baba ya watoto wangu, ni majirani huko wenye hata walikuwa wanaona nikijenga hiyo nyumba. Hmm? Vile hata tulikuwa tunaenda huko vile baba ya watoto wangu alikuja Kenya, so tukaenda huko. Eish. Hao mabeshte zangu wako huko juu sijui, lakini wanakuanga ni washy sana kwa kamera. Najua hawaezi taka kuonekana. Najua hawaezi taka kuonekana kwa kamera. Hey, guys, sio rahisi. Hmm? Sio rahisi. By the way, watu wanaendelea na kununua nguo. Kuna mwingine ameniitisha rompers nne. Rompers nne. So rompers hata zimeisha, hata ndio hizi nimefunga. By the way guys, mi nitakuwa nawaonyesha kila kitu. Ndio hizi nimezifunga hapa. So ameitisha nne.
Na akaniambia by the way guys, unajua ni vizuri kushare story yako. Like kama huyu ameniambia yeye atakuwa anakujia manguo huku kwangu. Juu yeye anakujia ana nyingi za kuuza. So ameniambia atakuwa anakujia. Lakini hata nguo zangu hazijabaki mingi, unaona? Imebaki hii gunia moja. Imebaki hiyo gunia moja. Ah, huko nje naona kuna kajua. Guys, hata sijaoga macho. Hata sijaoga macho, nataka nikunywe chai ndio niende nioge macho before twins waanze kulia. By the time wanatoka huko kuoteshwa jua, nikuje niwapee chakula alafu niwanyonyeshe, najua sasa watalala. Ya, najua sasa watalala. By the way, kuna kajua kazuri. Kuna kajua kazuri, alafu pia jana hao watu walikuja wakasaidia mfanyikazi wakafua nguo za matwins. Si ndio hizi hapa. By the way, kuna mtu alikuwa ameniletea kile kimchele. Hiyo mchele nilikula almost one year. Ilikuwa ya 25 kgs. Hiyo yenye mnaona hapo. So, nguo za twins ndio hizi hapa. Zinakuanga mingi, zingine ziko huko juu. Kajua ni kazuri huku nje. Hey. So mimi niko hapa. Yeah, manguo ndio hizo zimefuliwa. Ndio hizo zimefuliwa. Hebu oneni vile yako kajua ni kazuri. Hmm? Yeah. So guys, me I just thank God cause amenipigania, amenipea marafiki wenye, unajua kuna marafiki wenye wanachekeleanga mtu akiwa kwa shida. But mimi wenye niko na wao wananishika mkono, wananimotivate. Like they are just there for me each and every time. They are just there for me. Hmm? So, hii shuka inafanya nini huku kitchen? So guys, iko hivyo. Na pia kuna waliniletea mpaka hizi. Mniambie hizi ni za kufanya nini? Hey, ona vitu zenye nimeletewa. Hizi. Hizi guys ndio wameniletea. Don Melon. Sijui hizi zinafanyanga kazi gani. Yaani waliniletea vitu mingi, waliniletea mpaka gwashe, wakachukua zingine wakazipika. Si mnaona? Hizo ni gwashe. Gwashe, miogo nilizipika. Haki wananipenda. They are just there for me. Yeah. So usiku nikawapikia mchele, nilikuwa nimewapikia mchele, hii ni chai, hiyo ni boga. Yeah. Si mnaona? So, achani nikunywe chai, tutaonana, si ndio?